Project 30. Let me share my screen. Okay, screen yangu mkiiona mtaniambia, na kama mnanisikia vizuri mtaniambia.
Nakusikia
Okay, screen yangu mnaiona?
Bado iko kwa mbali sana.
Okay. Mwingine anaweza ka mute mic.
Tunaona screen.
Okay, sawa. Yeah, sasa kuna project nimeandaa inaitwa Project 30 na ipo katika ni WhatsApp channel. Nimeandaa WhatsApp channel, ni wachache ambao wamejoin. Hii siku hata sikuposti status, niliposti Twitter tu. So kuna project nimeandaa inaitwa Project 30, ni free actually. Ni project hii ni project designed kukufanya uwe more productive na kuanza kutengeneza pesa online. Hili ndo lengo la hiyo project, na project ni free, so haulipii chochote. Unahitaji tu labda utalipia muda wako, utajilipa sababu unafanya kwa ajili yako, utajilipia muda wako, commitment yako unajilipia. So huo muda yeah, utajilipia muda wako, unajilipia commitment yako. Sasa hii ni very very strict. Yani huwezi ukabadilika ukiendelea kufanya, yani hakuna mabadiliko kama hamna, yani huwezi ukabadilika kama hujaanza tu kujibadilisha wewe mwenyewe. Ndio maana ile wanaanza mwaka mpya eti happy new year new me, hamna kitu kama hicho. New year new me, anza na mindset yako, hakikisha mindset yako imebadilika. Kama umebadilisha mindset, mindset imebadilika, yeah, hapo unaweza kusema happy new year new me. Hapo. So kwenye hii project 30 kuna rules, sheria. Hatuwezi tukaenda hivi hivi, so lazima uweke, kuna sheria. Unaamka saa 11 asubuhi, uamke kabla ya saa, unaweza kuamka, mwisho kuamka ni saa 11 asubuhi. Kwa siku hakikisha unasoma peji 10, peji 10 za kitabu chochote. Kwa ambao walijoin, kwa ambao mpo kwenye hii meeting na ambao hampo kwenye project 30, unaweza ukani text WhatsApp sasa hivi, namba yangu ni 06, au unaweza ukaenda kwenye social media yangu yoyote, utakuta kuna link. Yeah, so hakikisha unasoma peji 10 kila siku, iwe ebook au hard copy ya kitabu. So tutaendelea huku na accept yote ambao wana join. No junky food na alcohol. Kama unakula vyakula vyenye mafuta mafuta, no junky food ni vyakula vyenye mafuta mafuta. Hamna kunywa pombe, kama ni mlevi hamna kunywa pombe. So hii ni project unafanya mwezi mmoja, siku 30. Ukishindwa kuwa discipline katika siku 30, huwezi ukabadilika. Yaani kama huwezi ukabadilika ndani ya siku 30, ukajijengea sheria zako. Okay, ukijoin mute mic, Shazil mute mic. Yeah. So tupo no junky food, no alcohol. Ujifunze a new skill, tenga masaa 2 kila siku za kujifunza ujuzi mpya, kuwa na big project au kitu cha kuaccomplish. Kwa mfano, Januari mimi nilikuwa nimeweka lengo la kununua a new laptop na yaani ku upgrade device zangu, new laptop na new PC. Yes, no. Yaani ninunue laptop mpya na ninunue na simu mpya, na niliweka lengo hilo na nimeliaccomplish kabla hata siku Januari haijaisha, yani katikati ya Januari nilikuwa nishakamilisha vyote hivyo. Kwa unakuwa na project ya kukamilisha au goal ya kukamilisha katika hizo project, siku 30 za project yako. Plan your day before sleeping, kabla haujalala plan siku yako, tengeneza ile siku yako unataka iweje, kesho yako unataka, yani ukiamka ile ujue unafanya nini, sio unaamka tu unaanza tena kupoteza muda. No. Okay, tips za kuwa productive. Hii session ni fupi sana, so kwa leo join mmechelewa, uzuri itakuwa recorded, nitatuma link na kuna group pia, no WhatsApp channel, unaweza ukani text on my WhatsApp nikakupa link ya WhatsApp channel. Kuna 35 tu, watu serious. Yeah.
So tips za kuwa productive. Kuwa productive ni kuhakikisha unatumia muda wako, rasilimali zako na nguvu zako kwa akili ili kufanikisha malengo yako bila kupoteza muda wowote. Kwa unatumia muda wako, device zako, unatumia akili yako kufanikisha malengo yako bila kupoteza muda. Hakuna ku waste time. Kwa mfano maybe kama una rafiki zako unakaga na marafiki zako wengi wanakupotezea muda. Yeah, so tuendelee huku niki accept invites za watu. So maybe kama upo unakuwaga na marafiki zako ambao most of the time wanakupotezea muda, unaweza ukapunguza mazoea nao au ukaambia okay, mimi nitakuwa nakutana na nyinyi maybe siku fulani hivyo. That's how you change. Hakuna, yani kubadilika ni moja kati ya section ngumu sana. Kama umejoin sasa hivi video itakuwa recorded. Watu wanaomba. Okay, naendelea. So change ni kitu painful, ni kitu ambacho kinaumiza, kitu ambacho ni maumivu. Yaani kubadilika tu ni maumivu. Kwa hiyo hutachagua maumivu ambayo unahitaji. Na kubaki katika comfort zone yako ni maumivu makubwa zaidi. Usipo risk chochote ni sawa na umerisk kila kitu. Unaona? Yeah, so hizo ni being productive. Hii ni inaitwa Project 30. Project 30 imeanza tarehe 5 kwa ambao wapo katika WhatsApp channel hii hapa. Ilianza tarehe 5. Hi guys. Nikawapa rules, nikawapa link section ya kupata vitabu, ebooks ambazo ni zina madini, chana na ebooks ulizokalili wewe sijui nini nini hizo, no. So tips za kuwa productive ni hizo. Making money. Section ya pili ya Project 30 ni kutengeneza pesa kwa kufanya at least utengeneze some amount of money online. Kwa sasa mtu yeyote anayemiliki simu na internet ana uwezo wa kutengeneza pesa online. Utofauti wa anayeweza na asiyeweza ni gap ya skill na experience. Unaona? Gap ya skill na experience. Mtu anaweza kawa na skill au ana ujuzi fulani lakini hana experience au hajautry au hajajaribu. Yaani mtu anaweza kawa, kwa mfano, mtu anaweza kawa rubani kwa maneno. Nimesoma, okay. Okay, kama join sasa hivi section itakuwa recorded. Mtu anaweza kawa rubani kwa maneno kwamba nimesoma kitabu cha how to be a pilot. Labda akatafuta hicho kitabu akasoma, akawa nayo tu kichwani, hajajaribu, hajatafuta ndege aendeshe wala nini. Mtu kuna mwingine anaweza kawa alisoma au alijifunza, alisoma kitabu then akatry, akaenda akajifunza jinsi ya kuendesha ndege then akaweza. So kwa sasa mtu yoyote anayemiliki simu na internet ana uwezo wa kutengeneza pesa online. Tofauti ni anayeweza na asiyeweza ni gap ya skill tu, yani skill, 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 skill. Let me go on Twitter, post Twitter. So mchezo. Yeah, baada ya section kulikuwa kuna maswali, so nimepost. Yeah. So gap ni skill. Hizi ndio njia ambazo mimi naweza nikakurecommend ufocus nazo kama unataka kutengeneza pesa online. Njia ya kwanza ni YouTube automation. YouTube automation, nishawahi kupost hichi kitu Twitter. YouTube automation ni unatafuta niche au mada ambayo utakuwa unatengeneza content, unatengeneza content ambazo hauoneshi sura yako, unatumia tools. Yaani watu wakisema automation sio kwamba content zinakuwa zinajitengeneza. No, lazima utengeneze. Hamna kitu kama zinajitengeneza. Lazima utengeneze. Labda utatengeneza tu script. Kuandika script utatumia ChatGPT, utaiambia ChatGPT kuandikia script. Then utacopy script, utaenda kui check script yako kama iko vizuri. Then kama utarecord voice yako au utatumia AI ambayo inafanya kama 11 Labs ikutengenezee voice over. Then unaenda maybe CapCut, unaunganisha, unaweka audio yako ile. Then kama zile sasa unaweka zile video clips, kama ni video clips au ni picha unatengeneza na AI unaziweka pale. Anyhow, so unaweza ukaingia YouTube. Ukiingia YouTube Usiangalie contents ambazo zimeandikwa how I made it 10K USD, dola 10,000, how I made dola 10,000 by posting short clips. No, angalia video ambazo zimeandikwa maybe YouTube, andika kwa mfano YouTube automation, una copy kama hivi, copy, unaenda YouTube, so unakuja hapa paste, then andika full course YouTube automation full course, then subiria ije. Unaona, I tried faceless YouTube. Kwa unaona, tafuta video ndefu ile, hizi fupi fupi anaelezea kwa uchache ili yani uangalie video mpaka mwisho. Lakini ukitaka kumaster skill, naona internet yangu iko slow, muda ameanza kuwa slow. Unaona videos kama hii, sema hii nadhani itakuwa ni Muhindi anaongea. Join, unmute mic. So utazidi ku accept hapo, tunaendelea na session. So unaona, angalia, tafuta video ndefu, tenga muda, fanya jambo lako serious, uache masiara. Hichi ndio ikichukulia kama hauna option nyingine. Ukitaka kupata matokeo kwenye kitu, kifanye kama hauna option nyingine. Kwa mfano labda video kama hii, video ndefu. Kwa angalia video ndefu. Unaona, video kama hizi sio za kuangalia. Dola, unaona anakuwekea pesa alizotengeneza with proof how I create monetizable faceless. Usiangalie content kama hiyo. Angalia content ambayo yani haoneshi figures kwamba I made this within a short period of time of this. No. Angalia content ndefu, maybe 1 hour on a free YouTube automation course for beginners, 1 hour. Content kama hii ni nzuri. Maybe $5,000. Yeah, so utatenga muda, tafuta content kali, angalia. Anyway, nitawa recommend huyu jamaa AI guy ana content kali, anaelekeza about YouTube. Pia kuna huyu jamaa, actually I have subscribed from where I learn a lot. Okay, kama una left left, tutabaki na walio serious. So kuna channels, yeah, invites nyingi. Anyway, so kuna channels, utani text WhatsApp nitakupa channel. Kwa mfano kuna hizi hapa channels, unaweza ukajifunza some tips about YouTube. Kwa mfano kuna huyu hapa leo.ai, unaweza uka search YouTube. Unaweza uka search mwingine ni huyu hapa King Charles TV. Huyu anaelekeza kutengeneza zile AI stories kwa urahisi zaidi. Huyu hapa King Charles TV, huyu unaweza ukaona, yani anaelezea video zake mpaka nimesubscribe, kuna vitu vingi nimejifunza. Kutoka kuna muda wa maswali, record session. Yeah, session itakuwa ipo recorded toka tumeanza. So kuna huyu hapa ambaye anaelezea kuhusu YouTube, unaona content zake zimenyooka. Kuna huyu hapa mwingine, actually hii list nitawatumia. So skill ya kwanza, kitu ambacho unaweza kufocus nacho ni YouTube automation. Kitu cha pili ni nimeandalia vitu vitatu tu ili inakuwa simple na mtu anachagua. Unajua ukimpa mtu machaguo mengi anashindwa achague nini. Mpaka nimeandika meeting marketing. Ukimpa mtu machaguo mengi anashindwa achague kipi, yaani unamchanganya. Lakini ukimpa machaguo machache anajua cha kufanya. Kwa hiyo skill, kitu cha pili ambacho unaweza ukafocus nacho ni freelancing, kuuza skill yako au huduma, kuuza skill yako katika mfumo wa huduma au a product. Kwa mfano kuuza skill hii ndo wanaita freelance, tunaita freelancing. Freelancing ni unaweza kuuza skill yako kwenye zile digital platforms. Unaweza kuuza skill yako kwenye platforms kama Upwork na Fiverr. Pia unaweza ukajenga personal brand. Let me tell you something. Yani kupost, mtu anakuta na social media account anakupostia wewe kila siku, Anakupostia wewe kila siku. Yeye sio mjinga kwamba aposti tu asifaidike, kuna namna anafaidika. So lazima uthink beyond, fikiria zaidi. Huyu anayenipostia kila siku, mbona ananipa vitu vya bure vingi, anapataje faida? Kuna namna anapata faida by building a personal brand. Personal brand ni kama utakuchagua freelancing, moja ya kati ya njia rahisi ya kupata clients ni kuwa na personal brand. Kwa mfano, kuna siku Gabi Maujanja, Gabi Loves Tech aliposti thread kuhusiana na the way ana unaweza mkamfollow, one of my favorite brother Gabi. Kwa kuna siku aliposti thread kuhusiana na jinsi anavyofanya service ya social media management. Then baada ya tu ile post ilipata almost sijui views 10,000, akapata clients, alipata clients watatu aliposti Twitter hiyo kitu. Unaona, so ukiposti ukiwa na personal brand yako inakusaidia kupata wateja kwa urahisi. Yaani mteja ndo anakuwa anakutafuta. Let me tell you something. Hata most of you ambao mmejoin katika hii session, wengi ni watu ambao nyie wenyewe ndio mlinitafuta mimi ni save namba yenu, sio mimi niliwatafuta hi save my number. No, kukubembeleza save namba, hapana. Nyie ndio mlinitafuta mimi ni save namba yako. Vitu tunavyoongea hapa hamna mtu aweza akakwambia hivi. Yeah, so kitu cha njia ya kujiposition vizuri hapa ni kuhakikisha una personal brand, kuhakikisha unaweza kuanza na Twitter kama unapenda kuandika, unaweza kuanza na Twitter na LinkedIn. Kama unapenda kutengeneza content unaweza kuenda na TikTok na Instagram. Yeah. Kitu cha tatu ni affiliate marketing. Affiliate marketing, moja kati ya watu wanaofaidika hapa wengi. Kwa mfano Twitter guys, wengi, watu wengi wakina Sativa, wakina ukiwa Twitter kuna watu kama Sativa. Yeah, Sativa anaposti mikeka kila siku. Hawa jamaa hawabeti, sidhani kama wanabeti, labda wanabeti pesa, anajua msa hii ni beti kuwaaminisha hawa. Unaona hizi odds kichaa, anakupostia mikeka kila siku. Mtu yani sio ndugu yako, hamjuani, ni just social media, mmejuana kwenye social media, akupostie tu kitu ambacho kitakupa pesa. Hamna mpumbavu kama huyo. So unaona kama hii amekuwekea odds kichaa, code ya mkeka odds 2.2 Paripesa, then amekuwekea hii hapa link. Unaona catly.sativa Paripesa. Ukiclick hii link, ukifungua account, Sativa analipwa by commission ambayo mkeka wako ukichana, yeye anapata pesa. Unaona Sativa ndo analipwa hivyo kupitia hii affiliate. Kwenye my YouTube channel nimeelezea hicho kitu, kutengeneza pesa kwa kufanya affiliate. Unaweza nenda YouTube uka search Heritage Tech, nimepost hicho kitu. Kwa hiyo ni affiliate marketing. Affiliate marketing ni unalipwa a certain commission kwa kumpeleka mtu kununua bidhaa au huduma. Kwa hiyo ukibet, Sativa yeye analipwa commission kwa mtu akichana mkeka. Then kuna hawa forex traders. Forex unakuta trader anakuandikia, anakupa, kuna wale wanatoa free signal, anafanya nini? Ile yote ni kukuleta karibu, mzoeane. Mkishazoeana anakuwa anakupa sasa, anakupa ile link ya broker wake, link ya broker wake, then ki trade, ukilose anapiga pesa yeye. Kuna majamaa kama the man himself. Let me ngoja nionyeshe the man himself anafanya affiliate. Huyu hapa, unaweza mkamfollow. Actually unaweza kwenda kwenye account yangu ukafollow watu wote niliowafollow. Yeah, itakusaidia. Unaona? Imagine uwe na uwezo wa kutengeneza 100,000 kila wiki mtandaoni kwa kupost unachokijua. Unaona, anapost anachokijua about forex, alafu ana promote zile links za broker wake. Ni sio kitu cha overnight, sio kitu cha kufanya siku moja ukaweza, lakini ukitenga muda wako ukafanya kwa muda mrefu zaidi, miezi 3, miezi 6 mpaka mwaka, utaanza kutengeneza a certain amount of money. Unaona, profit hizi ni kutengeneza pesa by affiliate. So Mimi sina mengi ya kuongea. So muhimu, vitu hivi ni vitu muhimu vya kuzingatia. Anza na kile unachoweza sasa hivi, usisubiri kesho. Hamna kesho, there's no tomorrow. Fanya kama hamna kesho, chukulia kama hamna kesho. Usisubiri kila kitu kiwe perfect, fanya na ujifunze njiani. Usisubiri kwamba maybe sasa hivi una struggle na simu ya aina fulani, haiwezi kukupa kitu cha aina fulani ambacho unahitaji. Anza na hiyo hiyo simu, hiyo simu ndio ikupe pesa ya kununua simu nyingine. Fanya hivyo. Kuna the good story ni kwamba kipindi naanza issue za online, nitawapa na story kidogo. Kipindi naanza issue za online, moja ya changamoto ambayo nilikutana nayo, nilikuwa na Tecno fulani hivi. Ile Tecno ilikuwa inajitouch screen. Kwa hiyo nikiingia WhatsApp ilikuwa ki icon ilikuwa inajitouch kule juu. Hizi sehemu za, yani ukiingia WhatsApp ile sehemu ya call ile inajitouch pale. Sasa ilikuwa ukichat na mtu ghafla inampigia video call, inampigia normal call, ilikuwa ina, lakini nilitumia hii link hapa. Lakini ile simu nilitumia hivyo hivyo, baada ya muda ile simu ndio ilinipa pesa ya kununua simu nyingine. I'm not, siongei kwa sio motivation, watu wana join. Siongei kama motivation, lakini that's the real story of it. Admit. Yeah. Okay. Kama unajua ni sasa hivi session itakuwa recorded. Unaweza ukawa ni cheki WhatsApp, nitakupa recorded session, nitaweka kwenye Google Drive. Yaani baada ya session nitaweka kwenye Google Drive. So ile simu ilikuwa inajitouch. Kwa hiyo nikichat na mtu ghafla inampigia tap, inampigia. Kwa hiyo ukimpigia unapata ile changamoto kwamba unakuwa yani mteja anakuwa unampigia, baada ya kidogo tena unampigia, yani ilikuwa inajipiga piga. Okay, wote mtapata chance ya kuuliza maswali baada ya namalizia tu. Kwa kama hujui mwishoni utani text WhatsApp, then nitakupa recorded session. Tumia social media kutangaza na kutafuta wateja. Unaona? Tumia social media kujitangaza, kukuza brand yako na kutafuta wateja. Kumbuka, pesa ipo online inakusubiri uichukue. Nimeandika mara mbili. Kumbuka, pesa ipo online inakusubiri uichukue. So nakaribisha maswali. Unmute mic mmoja mmoja. Watu wame. Okay, unaweza kuuliza swali. Unmute mic kuuliza swali. Yeah, Shazil, unaweza ku unmute mic.
Bosi, mimi nilikuwa na swali hapo.
Ndio.
Bosi, nilikuwa nataka, nilikuwa nakuomba
Ndio.
kama itawezekana utupe elimu kidogo kuhusu mambo ya sponsored ads.
Ndio.
Yes, sponsored ads na ile kutumia WhatsApp business.
Ndio.
Naona kwa mfano kama mimi hiyo inafungiwa mara kwa mara sana. Unaona kama zile sponsored ads zako unazozipost kule Instagram.
Ndio.
Unakuta ukiclick na kwenda moja kwa moja kwenye inbox yako.
Ndio.
Sasa lakini unaona wengine tunapata changamoto, unafungua leo, unafungua kesho, kesho muda huu kama masaa mawili inafungiwa. Sasa nashindwa kuelewa sisi tunakosea wapi.
Okay, huo una set matangazo wapi?
Wana seti Facebook kupitia nini inaitwa nini Meta Ads.
Okay. Yeah, actually,
Kwa hiyo unaona
Ndio.
Naona sasa hiyo tu inakuwa ina yani akaunti inafungiwa yani dakika 2 tu, yani sio dakika 2, dakika ukishaanza kurani tu wanaifungia hapo.
Ndio. Okay, unafanya matangazo ya aina gani?
Kwa mfano kule FB
Ndio. Yaani una promote product gani au service gani?
watu wajiunge kwenye group la kubeti.
Wow, kumbe ni betting issue.
Mm.
Betting, yani betting ni ili betting huwa haziruhusiwi. Kwa hiyo unabidi ukifanya tangazo unakuwa yani unakuwa yani kama unatangaza kwa kujificha ficha hivi usionekane. Kwa hiyo kisha tangazo lako haliko direct kwamba sijui pata mkeka nini, hapana. Yaani tengeneza tangazo ambalo hata yani inakuwa yani watu wa betting inakuwa rahisi wao kulielewa, lakini yani kwa watu wa betting inakuwa rahisi kwao kulielewa, lakini Meta hakikisha unamtrick Meta akiliona tangazo lako anajua ili tangazo sio la betting, yani inakuwa kama sio la betting fulani hivi.
Ndio.
That's how unaweza ukatoboa kwenye hiyo kitu. Bila hivyo utafungiwa account tena, utafungiwa sana.
Sasa kwa hiyo kwani unaofungia ni WhatsApp, sio ile ya nini ya page.
Yeah, actually unafungiwa account ya WhatsApp kwa sababu wanajua yani betting ni get rich quick scheme. Yani Meta hawataki uwape watu kwamba njia rahisi za yani hawataki watu wawe wapate get rich quick scheme. Get rich quick scheme ni zile mtu amelala anaamka tajiri.
Eh,
Kwa hiyo Meta betting ni kitu cha hivyo. Sasa Meta hawataki vitu vya hivyo. For more unaweza ukaenda kusoma sheria zile rules and laws za Facebook ads, utaona hivyo vitu.
okay.
Ndio.
Nimekuelewa bosi wangu.
Ndio, okay, unaweza uka mute mic then akauliza swali mtu mwingine. Okay, kama una swali unaweza ukauliza, na dakika 5 naweza nitaleave kama kutakuwa mna swali. Okay, and Silva, unmute mic, unmute mic uulize swali. Yeah, Sophie unaweza ukauliza swali. Guys, naona mnauliza, mna raise hands then amuulize maswali. Unaweza ka unmute mic. Kwa unmute mic kuna hapo chini kuna kialama cha mic. Yeah. Unaweza ukauliza swali Sophie.
Okay bro, sasa leo bro,
Ndio, nakusikia.
sasa nilikuwa nauliza swali moja hivi.
Ndio.
Nimekuwa nikifuatilia hizi online hustle, lakini ilikuwa ni kwa upande wa surveys, test pamoja na transcriptions.
Ndio.
I don't know, hii affiliate nitahitaji baadhi ya vigezo kama kutumia proxy za nje ya nchi maybe, ama kutumia baadhi ya vigezo ama IDs za nje ya nchi kwa mfano.
Okay. Hizi affiliate marketing nimesema kwamba unaweza yani affiliate marketing si ni hiyo vitu watu wanaifanya inakuwa complex sana. Unaweza ukafanya affiliate, haihitaji hata hizo, haihitaji uwe na proxy wala nini nini.
Mm.
Unaweza ukafanya affiliate ya betting kama Sativa anavyofanya. Unaweza ukafanya affiliate ya forex brokers.
Okay. Mm.
Ya hizo video zote zipo YouTube kwenye channel yangu, unaweza ukaenda ukapitia.
Ah, channel yako umesema utafanya mazungumzo haya yawe recorded then utashare.
Yeah, yatakuwa recorded.
Una share kwenye YouTube channel pia.
Ndio.
Yeah, inaitwaje niandike hapa?
Hii video haitakuwa shared kwenye YouTube channel. Ila YouTube channel inaitwa Heritage Tech hivyo hivyo.
Mm. Ah, okay, Heritage Tech.
Yeah, Heritage Tech.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mimi nashukuru sana. Yangu ilikuwa ni haya tu.
Okay. Da Silva unaweza kuuliza swali. Yeah, okay. Unaweza ukauliza swali. Kuna kioption cha mic. Share screen ni kuelekeza jinsi ya ku unmute mic. Da Silva unmute mic.
Let me pin to the screen, don't do it. Kwa hapo chini kuna okay, naona hayupo committed kuuliza swali. Kama unaogopa unaweza ukanitext WhatsApp. Okay, kama una swali unaweza ukauliza. Na okay, Edie unaweza uka unmute mic ukauliza swali. Actually hizi nafasi hamwezi mkazipata tena, sitafanya free masterclass tena.
Okay, oh, okay. Bwana Heritage, kwanza cha kwanza mi naweza kusema kwamba nashukuru bwana kwa hii elimu uliotupea.
Ndio.
Nashukuru sana kwa sababu ya binafsi yangu mimi nimejifunza vitu vipya ambavyo nilikuwa sijui kabisa kuhusiana na hichi ulichotuambia hapa. Nakushukuru sana mkuu.
Ndio.
Sawa. And then mimi na maswali kama mawili.
Ndio.
Yeah, nimekufuatilia toka mwanzo ukazungumzia kitu kimoja kwamba kuna vitu ambavyo mtu anatakiwa uzingatie pale kwenye kuingia online ili kusudi uweze ku print money. Ya umezungumzia kuhusu freelancer, uwe na skills ya huduma, umezungumzia affiliate marketing, na kitu cha kwanza kimenitoka kidogo lakini na kitu cha kwanza umezungumzia.
Ndio, YouTube automation.
Sasa Ya YouTube automation yao. Sasa nikasema bro, umezungumzia hivi vitu na ukasema vitu visiwe vingi visimchanganye mtu, lakini pia ukazungumza kitu kimoja kwamba unatakiwa ujifunze ujuzi mpya kila siku.
Ndio.
Hii mkuu imekaaje? Kwa sababu kila siku unatakiwa ujifunze ujuzi mpya, lakini unasema unaweza ukafuatilia vitu vichache ambavyo visikuchanganye. Hii mkuu imekaaje? Hebu nieleweshe kwanza hii.
Yeah, okay. Mtu akisema jifunze, actually huwa mimi sijasema jifunze skill. Okay. Ni vizuri kujifunza a new skill kila siku, ni vizuri kujifunza kitu kipya kila siku. Sasa haimaanishi kwamba unatakiwa ujifunze skill mpya kila siku, lakini unaweza ukajifunza kitu kipya kila siku. Kwa mfano, ukichagua career kama YouTube automation, utahitaji YouTube automation sio, kwa mfano YouTube automation itahitaji ujue kuandika script, utajifunza scripting, utajifunza video editing, utajifunza content creation, maana ile ni una post content, utajifunza consistency. So ukichagua kitu kimoja, kuna vitu vidogo hivyo vingine utajifunza mdogo mdogo. Unaona, kwa kujifunza skill mpya sio kitu kibaya, kujifunza kitu kipya kila siku sio kitu kibaya. Unaweza ukawa unajifunza mdogo mdogo. Yeah.
Ah, okay. Na swali langu umelijibu vizuri sana, nashukuru.
Ndio.
And swali la pili ni kwamba umezungumzia kuhusiana na swala zima la affiliate marketing.
Ndio.
Ya umezungumzia kuhusiana na Bwana Sativa na umemwongelea jamaa mmoja anaitwa Man himself, ukaeleza jinsi wanavyofanya mambo yao. Sasa mimi nilikuwa nataka nifahamu ni aina mbili tu za affiliate marketing ambazo unaweza ukazipata, kama hiyo ya betting na hiyo ya trade, ama kuna aina tofauti tofauti za affiliate, na je, utazipataje ili uanze kufanya?
Ah, okay, sasa kwenye affiliate marketing sio kwamba zipo mbili, mi nadhani zipo nyingi. Kwa mfano control pa nani ana share screen huyo? Okay, anyway, sio kwamba ipo moja, zipo nyingi, lakini ambazo zinajulikana na zinafanya kazi na zinalipa watu. Unajua inabidi focus na kitu ambacho at least umeona kwa mwingine ana matokeo, kimempa matokeo ndo ufanye, sio unaenda kutafuta kitu kipya ukitapeliwa huko uanze kulalamika. Lakini unaweza kwa mfano affiliate marketing ni kitu ambacho maybe unaweza ukaenda kwa mtu kwambia hata mpaka naonga yani hata watu wanao Hata watu wanaoenda kununua, ananunua bidhaa Kariakoo, anaenda kuuza kupitia WhatsApp status, huyo anafanya affiliate kwa sababu bidhaa sio ya kwake, ni bidhaa ya mtu, anauza for commission, au anachukua anaenda kuuza, anajilipa, labda nguo inauzwa kiasi fulani, anajilipa kiasi fulani.
Utapata vipi hizi connection? Ya, ndio hicho kitu ambacho mimi nilikuwa nataka nifahamu ndugu yangu.
Ndio, okay. Actually kuna mtu sijajua ni actually, okay. Yeah, actually kuna vitu vinanichanganya. Kuna mtu anaingia ana post sijui nini hicho. Anyway,
Ya, hata mimi nimemuona hapa ya.
I think ni watu wa Twitter. Kuna zile actually ukijoin nadhani ni watu wa Twitter. Maana watu wa Twitter na masiara sana. Nimesha mremove. Okay. Sasa hizo deals utazipata kwa mfano affiliate ya betting. Let me share my screen niwaoneshe kitu. Ni vitu rahisi. Kwa mfano unatafuta kampuni ambalo unaona watu wengi hawalijui. Kwa mfano screen yangu mnaiona?
Oh, hapana mkuu. Ya.
Hapo inaonekana.
Mimi naona sijui wenzangu.
Inaonekana, inaonekana.
Okay. Kwa mfano unaweza kaenda kampuni kama Paripesa. I had this account na account ina some dollars, sijui dola 5. Niwaoneshe, nadhani kwa mfano kuna kampuni inaitwa Paripesa. Na hapa hao wanafanya wana affiliate. Hii ni kwa ajili ya affiliate ya betting. Ngoja ni login hapa. Hii ni Paripesa affiliate. Affiliate. Kitu kama hicho. So una search hivyo. Ya hapa partner dot ya hapa. So mimi naenda ku sign in na account, wewe utakuwa hauna account, unaenda ku register. Yeah. So una login hapa na login details zangu. Actually mtandao uko long. So ngoja tusubiri. Hapa ina login. Meshack Sanga. Okay. Sasa hivi na accept invitation ya mtu ambaye jina lake linaeleweka. Yeah. So unaweza ukaona hii ni account yangu na hii hapa yesterday, current month. I was doing affiliate ya betting muda mrefu, nadhani mwaka jana niliacha. So mambo ni mengi, muda ni mchache. So nilikuwa nafanya, unaona inakuwa kama hivi. Kwa unaonyeshwa available withdraw, yes, umepata shilingi ngapi kwa siku, current month, mwaka day, siku 30 zilizopita, mtoto umepata shilingi ngapi, unaonyeshwa. Kwa unaona unalipwa kwa watu waki lose game wewe ndio unalipwa. Kwa unapewa kila kitu, unapewa promo code, unapewa links zako, unapewa kila kitu. Commission unalipwa dola, unalipwa asilimia 30, negative commission. Unalipwa asilimia 30 mtu akilose game. Kwa mfano mtu amebet 10,000, hii kampuni inachukua 7,000, wewe unalipwa 3,000. Kwa the more watu ukiwa na watu wengi ndo unapata pesa nyingi zaidi. Hicho ndo kitu ambacho inabidi ujue kwenye hizi hapa kampuni. Hivyo kwa let me nitashare think link yangu. Affiliate links unapewa mpaka affiliate links. Promo code unapewa promo code. Promo code, I think my promo code was HeriGame. Kitu kama hicho. Kwa mambo ni marahisi, usitake kucomplicate. Pia kwenye YouTube channel yangu kuna hiyo content Unaweza ukaenda ukaangalia about jinsi ya kutengeneza pesa na affiliate ya betting, jinsi ya kutengeneza pesa na affiliate ya forex. Nadhani unaweza kusearch YouTube jinsi ya pesa na affiliate ya betting. Nadhani mimi ndo nishawahi kupost hicho kitu, so ita rank. Hii hapa, jinsi ya kutengeneza pesa na kwa kufanya affiliate ya betting, tengeneza pesa bila kubeti. Hii hapa. So someone wants to join, Joshua Matungwa. Okay. Kwa hivyo, okay. Swali lingine?
Ah, okay, nimekuelewa mkuu, mimi nimekuelewa mpaka hapo, alafu hapo hapo nikazie mkuu.
Ndio.
I mean hapa ya kwenye affiliate marketing inabidi uwe na ujuzi wa kuandika.
Yeah.
Mfano Twitter huko inabidi upate kwanza ujuzi wa kuandika then ndo ufanye hichi kitu.
Ndio. Actually kuandika, ngoja actually kuandika ni moja kati ya skill ambayo kila mtu anajua kuandika, lakini tunatofautiana.
Ah, okay.
Yaani utakuwa pro kwenye kuandika baada ya wewe kuandika sana. Ukitaka kuwa mwandishi mzuri lazima kila siku unaandika. Ukitaka kuwa msomaji mzuri lazima kila siku unasoma. Kwa kuandika ni kitu ambacho kinajenga mdogo mdogo. Hata ukijifunza kuandika, mfano na course, sio kwamba nimetengeneza kozi ya kuandika, hapana. Kuna kozi najifunza ya kuandika. Ile huwezi hata ukijifunza huwezi tu kuandika baada ya kujifunza, lazima ufanyie kazi uive. Lakini kabla hata hapo nilikuwa naandika Twitter threads hivyo hivyo, yaani ninavyojua tu unaelezea hivyo hivyo. Pia ukitaka kuwa mwandishi mzuri, soma threads za watu wengi, watu wengine, uone jinsi wanavyoandika, kuna kitu utakimaster. Yeah.
Ah, okay, sawa sawa bwana Heritage.
Ndio.
Okay, swala la mwisho alafu nitoke. Nafikiri kuna wengine pia wanataka kuuliza. Ah, hivi ni kweli TikTok inalipa kama inavyolipa YouTube bro?
Yeah, TikTok inalipa.
Okay, kwa njia gani?
Okay, sasa let me explain. Nielezee kiundani zaidi. Sasa TikTok inalipa. Kwa mfano tutaanza na Bongo na tutaenda na nje. Kibongo bongo unalipwa na TikTok kwa kuingia live tu, hivyo ndio unavyolipwa na TikTok. Ukiingia ile live tena hapo haulipwi, ni watu wanakulipa, watu wanakugift. Ukiingia ile live watu wanakupa gift, then zile gift zinabadilika kuwa pesa au unaweza ukazitumia kufanya matangazo ya TikTok. Njia ya pili ni kupitia, no, hiyo ndo njia iliyopo kwa Bongo. Njia ya pili ni kupitia akaunti ya nje, akaunti ya USA, akaunti ya France, akaunti ya Germany, Spain, vitu kama hivyo. Ndo ile kuna ile TikTok Creator Fund au TikTok Creator Program. Ile inahitaji ufikishe 10K followers, ufikishe na views 100,000 ndani ya siku 30. Baada ya kufikisha vigezo hivyo, unakuwa monetized. Unaingia monetization, unakuwa unalipwa per views. Sasa ndio Damian Malpapas. Yeah, okay, nakaribisha swali lingine. Kama umejoin mwishoni, utani text WhatsApp, nitakupa link ya video, maana video ipo recorded. Okay, mwingine mwenye swali? Selekid, mbona umeshika tama? Okay, kuna huyu hapa mwingine anauliza, mkuu, naomba kufahamu tofauti na affiliate marketing. Kuna issue nyingine za online kama survey huwa unafanya? Hapana, mimi sifanyi survey. Survey mimi huwa nasema ni pesa za pata potea. Yaani ni pesa, actually kuna pesa lakini sio guaranteed hivyo.
Lakini ukifanya research most, let me tell you, ngoja niwaambie kitu, vitu vinavyolipa sana hamwezi mkaona vinakuwa posted kwenye social media sana sana. Vitu ambavyo havilipi ndio mtaviona kila sehemu, survey junk, survey nini nini hivyo. Lakini ukifuatilia kiundani zaidi unaweza kupata sites ambazo zinalipa vizuri. Lakini mimi siamini kwamba survey ni pesa, kitu ambacho kinaweza kukupa pesa nyingi. No, pesa hiyo ni pesa ya pata potea. Swali lingine, actually saa 5 kamili kuna vitu inabidi kuna matangazo natakiwa nikaset. Yeah. Okay, Sophie Norbert, unaweza kuuliza swali. Yeah, unaweza kuuliza swali, unaweza kuuliza swali. Sophie Norbert, unmute mic yako.
Mkuu, mimi maswali yangu yameshaisha.
Ah, okay.
Japo nilikuwa nataka kupata unasema tukucheki tunapata wapi? I mean kama Telegram maybe ama sehemu nyingine yoyote nataka kupataje?
Ah, okay. Cheki WhatsApp. Cheki namba yangu
Namba yako sina, ni ngapi?
Ah, okay. Unaweza kaandika 06 23
23
68
68
45
45
10.
10.
Yeah.
Kwa huwa tofauti na these online classes ni kufuata pia, unaweza ukanielekeza vizuri zaidi.
Yeah. Yeah, just then text tu WhatsApp.
Ah, okay, sawa sawa. Heritage Tech.
Ndio.
Nashukuru sana.
Ah, okay, poa. Mtu mwenye swali mwingine mwenye swali kabla ya saa 5, imebaki dakika 5.
Okay.
Ndio.
Ya bwana Heritage, mi nimerudi na hichi kitu lakini ni binafsi na, nafahamu kwamba bro, we ni muda mrefu upo kwenye hii game ya online, unafahamu vitu kwa kina. Kwa sisi ambao beginners ambao tunavutiwa na hichi kitu kukifanya.
Ndio.
Bwana, mi niwe mkweli, nimeshawahi kumtafuta mtu mmoja online katika pambana zangu za online, nikamcheki, nikamwambia bro, ya nakuona unaposti sana kwenye akaunti yako mambo ya survey na mambo mengine, umeona.
Ndio.
Akaniambia yeah, of course nafanya hizo mishe. Sasa nikaongea naye kuhusiana na issue moja hivi ambayo ni kuna akaunti anaziuza yeye binafsi, kuna akaunti kama hizo za Outlier kama Skolom na Transcription au Transcription anaziuza kama hiyo ya Outlier anauza dola 83, hiyo nyingine ya Transcription anauza kama dola 63. Umeona? Alafu then akasema hizi account ukishapewa unaingia mule unakuwa unapiga kazi zako and then unakuwa unalipwa kwa masaa. Umeona? Kwa mfano ukifanya masaa yako mawili unaweza ukalipwa dola 21 kwa kila saa. Sasa hichi kitu mi bro, sema kweli kimenichanganya sana kichwa, nikasema je, nitapata ukweli upi kuhusiana na haya mambo? Je, ni kweli au ni njia tu watu ambazo wanatumia kuwatumia watu ili waingize kipato?
Hicho kitu Wakenya wengi wanakifanya. Kwa hapa Bongo sijaona. Okay, the greatest tutakupa section uulize swali. Ngoja nimjibu then utauliza swali. Hicho kitu Wakenya wengi sana wanakifanya. Na most of them nimesikia ni it's just like a get rich scheme. Yeah, of course kuna watu legit wanafanya hicho kitu, anaweza kukupa account na ukaitumia kupata pesa, na kuna wengine wanaweza kukupa account na ikachoma. So hiyo ni 50-50, inaweza kawa scam, inaweza kawa real, ikawa legit game. So kama unanunua, mwambie akupe yani nunua kwa kujiamini, mwambie akupe maybe 5 screenshots za account zake, withdraw zake 5, mwambie a record video labda, yani kuna vitu mnakuwa scammed kwa kutokujua tu. Mwambie a record video akionyesha, akishakupa screenshot watu wana fake. You can create a fake screenshot. Hata kuna Photoshop anaweza kaedit na Photoshop.
Arecord video ikiwezekana akutumie, unaweza ukaepuka kuwa scammed kwa urahisi. Yeah. So swali lingine Dami, nadhani kwa Deogratias, kama una swali unmute mic uliza.
Hello.
Yeah, tunakusikia tajiri.
Okay, asante mwalimu kwa somo.
Ndio.
Binafsi nimefika katikati ila nimejifunza vya kutosha kutoka kwenu na wote waliotangulia kuuliza maswali.
Ndio.
Ila sikuwa na swali, nilikuwa nataka nimsaidie aliyetoka kwamba hakuna pesa rahisi kiasi hiko, yani tuepuke kushawishika kirahisi kwa hawa ambao tunaona wanakuwa wanatangaza hizo fursa mtandaoni.
Ndio. Ndio.
Yani sidhani huo utakuwa una experience kwamba unajua survey jinsi ilivyo, yani just for survey tu kwamba masaa mawili upate $20 inakuwa sio kitu kirahisi, inaweza kuwa ni utapeli.
Yeah, actually survey
Tujichunge si wenyewe pia.
Actually survey mimi nishaisema survey ni kitu ambacho sitawahi kufanya. Na survey zina pesa patapotea. Yeah, okay. Deogratias unaweza uka unmute mic. So zimebaki natoa dakika 5 za mwisho. Kama una swali unaweza ukauliza. Okay, PNTV unaweza uka unmute mic. Ame left. Okay, kama una swali unaweza ukauliza. Hamna maswali. Hamna maswali. Okay. Kama una swali unaweza ukauliza. Let me check the list niwataje kwa majina. Okay, Sophie Norbert ameshauliza. Shimbai Magili. Nadhani ni Sky Sharks. Sky Sharks kama una swali? Hana swali. Sali Sadal kama una swali? Hana swali. Naftal kama una swali? Hana swali. Meshak Mangire Madaa.
Mi kwa upande wangu sina swali, lakini nilikuwa nataka na nini nikushukuru tu kwa session uliotupatia hapa hivi, japokuwa nilikuja sometime nikamaliza kidogo karudi tena.
Ndio.
Kwa hivyo sina swali by the way.
Ah, okay.
Umemaliza hiyo.
Yeah. Okay, Madaa. Dismas. Dismas unaweza uka-unmute na ukauliza swali. Okay, Dismas tunakusikiliza, nakusikiliza.
Hey, halo,
Yeah, hello, nakusikia.
unanisikia hapo?
Yeah, nakusikia fresh kabisa.
Mimi nilikuwa nauliza
Ndio.
kwamba kama mtu ni beginner
Ndio.
mpaka akaachieve, akaweza kuachieve na yeye kidogo akawa mzoefu kwenye haya mambo.
Ndio. Ah, swali lako sijalielewa, yani kama mtu ni beginner anaweza akaachieve, sijaelewa. Rudia. Dismas.
Halo, hapo
Yeah, hapo nakusikia. Rudia swali.
Nilikuwa nasemaje?
Ndio.
Kama mtu ni beginner kabisa, yaani ni mgeni kwenye haya mambo, unaweza ukaenda naye direct kabisa bega kwa bega mpaka akaweza kuachieve, au yaani ukampa instruction bega kwa bega kama anakufuata inbox, kwa kweli it's okay, au nilikuwa nakuuliza kama kitu kinaweza kuwa sawa kwa kweli.
Ndio. Yeah, inawezekana. Ndio, inawezekana. Okay, Edie.
Ah, sawa, asante. Mimi nilikuwa ni hilo tu kuuliza.
Yeah, okay. Edie kama una swali.
Okay, mkuu, ili jambo la mwisho kabisa.
Ndio.
Kuna jamaa ana trend sana online hasa Hapa Tanzania anaitwa Chief Goodlove, utakuwa unamfahamu mkuu?
Yeah, Chief Goodlove anajulikana.
Ah, alright. Yule jamaa yupo upande wa content creation.
Ndio.
Je, wewe binafsi unamzungumziaje yule jamaa kwa kile anachokifanya?
Okay, kitu ambacho hawajui, watu hawajui ni kwamba jamaa yupo kwenye katika motivation niche, ni motivator, tunaweza tukasema hivyo. Tunaweza kusema ni kama Andrew Kibe ukiwa Kenya, ukiwa nje unaweza kusema ni Andrew Tate. Kwa hiyo ni mtu wa motivation yule, ndio maana unaona sijui kuna yani kuna eti let me go ninge mimi sifuatiliagi content zake sana, wala sio mtu ambaye namfuatilia, lakini ni mtu ninayemjua, ni anajulikana. So let me go niingie TikTok hapa. Ni yani content zake nyingi ni motivation, ana motivate watu, tafuta hela, sijui nini, hizo ni motivation.
Yeah. Sasa mkuu,
Ndio.
Ya umezungumza kwamba yupo katika motivation niche.
Ndio.
Kitu ambacho nimekunote mwanzoni ulisema kwamba ukiona mtu anafanya kitu mara kwa mara,
Ndio.
anafanya mara kwa mara, wewe mlipi, sio ndugu yake, umeona, ujue anafaidika na hicho kitu.
Ndio. Ndio.
So nilikuwa nataka nijue kwa sababu mimi namuona sana Instagram sana, anaposti sana Instagram, anaposti, umeona, anaongea sana.
Ndio.
So nataka nifahamu kwa njia ya Instagram yeye anafaidika vipi kwa kuposti vitu vya namna hiyo.
Ah, okay. Swali zuri. Sasa ngoja nikwambie kitu. Hawa influencers wengi, jamani, influencer ni content creator, ni influencer, ni content creator, anafanya niche ya motivation. Wengi wanapopata pesa, cha kwanza ni kupitia brand deals. Unaweza ukaona somehow hapo hawezi akataja kwamba hello kama Leonardo anavyotajaga kwamba leo nimefanya tangazo la kampuni fulani. Maybe anaweza akaenda maybe kwa Doto Magari, wakakaa pale, kumbe lile ni tangazo amelipwa nyuma kwa nyuma, hataki kusema kwamba unaona. Cha kwanza ni brand deals. Cha pili ni nasikiaga na group, sijui group la inaitwa The Real World, kitu kama hicho. Watu wanalipia kujoin. Kwao yeah, zile paid programs anapata pesa. Nasikiaga sijui ana program sijui nini nini, ana program vingi tu. Ukimfuatilia utasikia hizo issue. That's how anapata pesa.
Ya mkuu, lakini pia kuna kitu ambacho mimi online nimeshakiona kama mara mbili mara tatu Ya kuhusiana na upande wa creation.
Ndio.
Bwana Chief Goodlove mimi nimemfuatilia na huwa namfuatilia mara kwa mara na nini ya hivyo.
Ndio.
Yule jamaa nilikuwa kumuona ya akiuza nguo zake, brandi zake mwenyewe.
Ndio.
Umeona ya nguo zake. Alafu kitu kingine, kuna mtu mwingine anaitwa Chimakeke, naye anauza nguo zake zinaandikwa toka magetoni na nini, na kofia zake Chimakeke. Na kuna jamaa mmoja kumuona online anafanya kitu same thing. So nikajiuliza yani hao inakuwaje wanafanya kitu kama hichi hapa online na yani sijaelewa yani mambo yanavyoenda kiukweli upande wao, yani inakuwaje kwaje wanauza vitu kama vile pale online na wao ndio wanafaidika vipi kupitia vile vitu, yani sijaelewa mifumo ilivyokaa kiukweli.
Okay, online unaweza ukauza chochote. But let me tell you something. Kwa mfano, Kanye West, yeah, yeye aliacha, I think nadhani aliacha kuimba. Okay, Multipurpose na Sky Sharks na hapa soon mtauliza maswali. Kanye West aliacha mziki, ameenda amefocus na ile brand yake Yeezy, anauza digital products, anauza eti digital product, anauza nguo online. Kwa hiyo hicho kitu kinawezekana kwa sababu nguo tu you can print, yani unaweza unatengeneza brand yako, una establish brand yako online, alafu unawaambia kwamba ukihitaji nguo fulani nenda kwa Vunja Bei, ukihitaji nguo zangu nenda kwa, anazisambaza. That's hiyo ni marketing tu, kutangaza biashara. Unatangaza biashara yako online, Then una direct wale watu ambao ukitaka kitu changu nenda sehemu fulani utakipata, ukitaka kitu chichi nenda sehemu fulani utakipata. Kwao ana hivyo, ndio umenielewa?
Ya mkuu, nimekuelewa sana mkuu.
Ndio.
Yeah.
Ah, okay. Skyshark unaweza kuuliza swali.
Naam, Nilijaribu kutoa maelekezo kwa huyo brother alomaliza kutoka sasa hivi kwamba shortly, online mimi ninavyofahamu kuko na magrupu ya watu kama wanne watano hivi, na hao tuna wapo wa kwanza tunasema ni celebrities.
Ndio.
Celebrities ni kama wasanii, kama watu wanasiasa. Hao unaweza kukuta mara nyingi wao wamefungua akaunti zao za social media, lakini hawaposti chochote, wakaachia watu kwa ajili ya kuziendesha. Au kwa ufupi, kupata hela ni kazi rahisi sana, kwa sababu wanajulikana. For instance, chukulia Samia au Diamond, anaweza kaposti tu kikombe, lakini watu wakagonga like karibia milioni kwenda juu. So kwenda kwenye group la pili, kuna content creators na kuna influencers. Influencers hawa watu unakuta ni watu ambao for sure wao wana akaunti zao, lakini wanaziendesha wao, ila kinachowabeba wao unakuta kwamba wana connection nyingi, pia wana business wanazifanya ama wanafanya ni partnership na makampuni kwa sababu ya impact fulani labda wanayo. So hawa unakuta ndo kama hawa wakina nani, hawa wakina Kifuta, Goodluck, ndo Goodluck, I don't know. Kwa hiyo wanachokuwa wanakifanya wao, kuna baadhi ya deals hawazionyeshi, you see, lakini mtu kamili ya wao ni pia na uchawa kama wakina Baba Levo, Mwijaku. Sasa kuna baadhi ya dili hawazionyeshi, ila wao wanachokifanya wanakuja mbele pale wanaanza kufanyaje, kuinspire. Lakini wanachokitaka wenyewe mara nyingi ni kama udalali, wakipata dili wanaishi nalo. Ina maana unaweza ukashtukia leo mtu kama Mwijaku akamlipa hela wa Yanga, akaisifia Yanga, lakini kesho Simba akimkamata akampa hela tena akaisifia Simba. So kwao inakuwa ni kesi ya maslahi. Ukienda kwenye nafasi ya tatu ni content creators, watu kama sisi sasa na tofauti tofauti. Hawa sisi mara nyingi unakuta ndio watu ambao tunahangaika sana kuitafuta hela, yaani tunahangaika sana, tunatengenezea mifumo mingi lakini kusudi tuweze kuipata.
Watu wengine ni businessman. Hawa ni watu ambao yani wapo kimaslahi muda wote kuuza tu, yani chochote atakachokipata anauza. So unanielewa? So nahisi hadi hapo utakuwa umenielewa. Na level ya mwisho ni consumers. Consumers ni kama sisi pia na watu wengine. Kila mtu ni consumer in short. But kinachotofautisha consumer Pro Max na consumer wa kawaida ni kwamba kuna mtu ambaye yani yeye simu yake haijawahi kumuingiziaga hata 100. Akiamka asubuhi anaangalia vichekesho mpaka kesho. Lakini baadhi ya sisi ambao ni consumer wa kawaida, yani tuna kiasi tuna consume taarifa tunazozipata tunazichange zinakuwa katika manufaa, yani huenda tuzitumie kwenye maisha, aidha zitupatie hela. You see? So kila mtu ana level yake. Na hisi hadi hapo nitakuwa nimekusaidia. Nilikuwa najibu swali lako, samahani kutumia muda mrefu. Lakini kitu kingine nilikuwa napenda niulize Heritage kwamba shortly mimi napenda kujifunza from outside pia na Tanzania hapa na baadhi ya watu wana inspire. Kwa ufupi sijawahi kuwa nini kuona Watanzania wengi wakijifunza kutoka Kenya na Nigeria. Ningependa labda tuambie wewe, kwa sababu pengine unaweza kuwa kwa sababu kwa muda uliofanya online utakuwa umepata experience. Vipi, ushawahi kujifunza chochote kutoka kwa Kenya ama wa China? Maana naona maendeleo ya Kenya ni makubwa kwa upande wa teknolojia East Africa. Labda tuambie kiongozi kuhusu upande huo wa Kenya au Nigeria.
Okay, actually mimi wa Kenya mimi sija actually magrupu tu nilikuwa kwenye magrupu ya Wakenya machache sana, I think magrupu mawili. Wale jamaa kikubwa kinachowapeleka ni ushirikiano, they are very active, wapo updated. Kwa mfano group ilikuwa na watu 40,000, posti ikipostiwa unakuta there are active reactions, yani watu wapo active. Kwa mfano hii post status niliyoposti hapa kwamba nafanya free, imepata, nimeposti saa 3, imepata views 200, views 250 waliojoin hapa Hawafiki hicho kiasi, unaona. So kila mtu ana take it serious. Sana sana mimi nimejifunza kwa wa Nigeria. Nigerians are very very, mimi napenda kujifunza kwao kwa sababu they are, yani jamaa wako tofauti na sisi, naweza nikasema wako very serious, wana ushirikiano, yani hawapendi umaskini, naweza nikasema hivyo. Yani hicho ndo kinacho motivate. Sijajua sisi motivation yetu au kinachotukwamisha ni nini, lakini hicho ni cha kwanza. Mimi nimejifunza vitu vingi kwa Nigeria. Nigeria kuna jamaa alikuwa anafanya session group na watu 1000. Alikuwa anafanya session kila Jumapili, watu zaidi ya 700 wanajoin. We imagine watu 700 wanajoin kwenye session yako, it's a live meeting kama hivi. Watu jamaa anaongea, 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 anaelezea, na ilikuwa ni session inafanya kila Jumapili for 1 hour. It's like a podcast, wanaongea, jamaa anaongea, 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 baadaye sasa wanauliza maswali hivyo kila Jumapili watu 700 plus wanajoin. So kiukweli ni watu kati ya watu 1000 700 wanajoin, lakini fungua group lako Bongo, toa hata free masterclass, wajoin watu 1000, hawawezi fika watu 700 kwenye hiyo live meeting, walai. Okay, that's what I can answer you. Okay, mwingine.